سلاما يا رسول الله، يا زاكي العنايات، ملاذي أنتم مولاي إن عزت مراداتي.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bismillah, tunaendelea kusoma kitabu kiitwacho Almukhtasaru Saghir au Almukhtasaru Latif. Amesema mtunzi Alimamu Alallama Abdullah ibn Abdirrahman Bafadl Alhadrami rahimahullahu ta'ala wa nafa'na biulumihi fi darain amin. Faslun, hichi ni kipambanuzi. Hukmu lmai idha waqa'at fihi najasatun, hukumu ya maji pindi ikiingia ndani yake najis. Wa idha kana almau qullataini, na pindi akiwa maji ni qulla mbili. Wa waqa'at fihi najasatun, na ikaingia ndani ya maji najis. Maji qulla mbili ni ambayo yamefikia lita 200 takriban. Maji hayo yakiingiwa na najisi, fala yanjusu, basi hayanajisiki, illa idha taghayyara ta'muhu, isipokuwa pindi ikibadilika ladha yake, au launuhu, au rangi yake, au rihuhu, au harufu yake, taghayyuran kathiran au yasira, mbadiliko mwingi au mbadiliko mdogo. Ikiwa tu maji hayo yatabadilika kwa najisi, tayari ameshafikia kula mbili, yatahesabiwa tayari ameshanajisika. Ama maji ambayo hayajafikia kula mbili, lita 200 takriban, yakiingiwa tu na najisi, hata kama hayajabadilika yatahesabiwa yameshanajisika, isipokuwa ikiwa hiyo najisi inasamehewa kama ambavyo tumeeleza katika darsa iliyotangulia. Na ama vimiminika, maziwa, juisi na mfano wa hivyo, vimiminika visivyokuwa maji vikiingiwa na najisi, hata kama hivyo vimiminika vimefikia kula mbili, basi tayari vitakuwa vimeshanajisika, na vimiminika havitahariki baada ya kunajisika. Ama maji ambayo hayajafikia kula mbili yakibadilika kwa kuingiwa na najisi au yakiingiwa na najisi tu, yatakuwa yameshanajisika, lakini yakiongezwa maji hayo mpaka yakafikia kula mbili, yatahesabiwa tayari yameshataharika. Amesema mtunzi, wa idha zala taghayyuru binafsihi au bima'in tahura, na pindi ukiondoka mbadiliko kwa dhati yake wenyewe au kwa kuingizwa maji, tahura, yamekuwa tahara maji hayo. Kwa hiyo maji yaliyofikia kula mbili ikiwa yamebadilika kwa kuingiwa na najisi, yatakuwa yameshanajisika na yatakuwa tahara lau yataongezewa maji hayo mpaka ule mbadiliko ukaondoka. Ama maji ambayo hayajafikia kula mbili yakinajisika, yani yakiingiwa na najisi, hata kama hayajabadilika, hayo mbadiliko wake hautoondoka, hayo unajisi wake hautoondoka, yani hayatokuwa tahara isipokuwa mpaka yakiongezwa yakafikia kula mbili au zaidi, na ule mbadiliko ukaondoka. Ama maji hayo ambayo hayajafikia kula mbili yakiongezewa na maji mengine mpaka ukaondoka mbadiliko, lakini ikawa hayo maji hayajafikia kula mbili, hayo maji itahesabiwa bado yamenajisika, hayajataharika. Na pia lau maji hayo ambayo hayajafikia kula mbili utaondoka mbadiliko wake wenyewe bila kuongezwa maji mpaka yakafikia kula mbili, maji hayo bado yatabakia kuwa ni yenye kunajisika, hayajataharika. Amesema mtunzi, wala yathuru idha zala taghayyuru, wala hayatahariki maji yaliyofikia kula mbili ambayo yamenajisika pindi ukiondoka mbadiliko, bimiskin, kwa kutiwa miski, au zaafaranin, au kwa kutiwa zaafaran, au jisin au jasin, au kwa kutiwa chokaa, au turabin, au mchanga. Neno au jisin au jasin na neno au turabin, hili lipo katika nuskha ya Daru Diya, ama katika nuskha tuliyopokea sisi halimo neno hilo. Tunaingia katika fasulu nyingine pale aliposema mtunzi rahimahullahu ta'ala, wa nafa'na biulumihi fi darain, faslun fi najasati. Hichi ni kipambanuzi katika kuzielezea najisi. Wanajasatu hiya, na najisi ni zifuatazo. Hii ni katika nuskha tuliyopokea sisi. Ama nuskha ya Daru Diya imeandikwa faslun, hichi ni kipambanuzi. Wanajasatu hiya, na najisi ni zifuatazo: albaulu, mkojo, walghaitu, na kinyesi. Asili ya neno alghaitu Ni sehemu ambayo watu walikuwa wanaenda kujisaidia, sehemu za majangwani ambamo ni kwenye kuinama chini, sehemu ambazo ni za mashimoshimo huko kwenye majangwa, wao walikuwa wanaziita kwa jina la alghait, na ndiyo asili ya maana ya alghait. Na maana hii ya asili kutumiwa neno alghait kwa maana ya sehemu ya kujisaidia waliokuwa wanatumia zamani Waarabu, imekuja hata katika Qur'ani pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema au jaa ahadun minkum minal ghaid. Neno alghait hapo ni kwa maana ya sehemu ya haja. Mtu akiendea sehemu hiyo akatekeleza haja yake ndogo au kubwa, huyu tayari udhu wake unatenguka. Na hii ni miongoni mwa dalili juu ya kwamba kwenye Qur'ani na hadithi pia kuna majazi. Hapa kwenye aya ni hakika, hakika lughawiya, lakini kwenye sheria hii inaitwa majazi, kwa sababu kwenye sheria likitumiwa neno alghait mara nyingi hutumiwa neno alghait kwa maana ya kinyesi, sio sehemu ya kujisaidia. Kwa nini kinyesi kikaitwa kwa jina la alghait? Wanasema lilmujawara, kwa sababu ya kujiraniana na ile sehemu inayoitwa alghait. Na kwenye hadithi zimekuja hadithi nyingi kutajwa neno alghaitu kwa maana ya kinyesi, sio kwa maana ya sehemu ya kujisaidia. Na hii kama tulivyotangulia kusema ni dalili juu ya kwamba kwenye Qur'an na hadithi pia huja baadhi ya matamko kwa njia ya majazi, na kila ambaye amesoma fani ya elimu ya balagha anafahamu kwamba kwenye Qur'ani na hadithi hutumiwa baadhi ya mwahala majazi. Hilo ni maarufu. Amesema mtunzi, najisi ni mkojo na kinyesi. Warauthu, alghait ni kinyesi cha mwanadamu, warauthu na kinyesi cha mnyama au mdudu, walqaihu na usaha, wadamu na damu, walqaiu na matapishi, walkhamru na pombe, wanabidhu na pombe. Lakini alkhamru ni pombe inayotokana na kitu chochote kile, ama annabidhu ni pombe inayotokana na tende au zabibu, walmuskiru na kileweshaji. Na hapa kwa faida, matapishi ni najis. Mtu akitapika inamlazimikia ateme na asukutue ateme. Ni haramu kwake yeye kumeza mate kabla ya kusukutua au kumeza kile ambacho amekitapika, ni haramu kwa sababu ni najisi. Na mtu lau amefunga akatapika, inamlazimikia asukutue ateme. Lau hajasukutua akatema mpaka mate akawa safi, halafu akameza mate, funga yake itabatilika. Na lau atameza chochote katika matapishi kwa kusudi, funga yake itabatilika. Na aliposema kuhusiana na almuskir, kileweshaji, hapa kwa faida ni kwamba wanawazuoni wanasema ma askara kathiruhu haruma qaliluhu, ambacho ni chenye kulewesha chingi chake huharamika kichache chake. Kwa hiyo ikiwa energy mtu akitumia kwa wingi inamlewesha kweli, basi hata kutumia kidogo kinywaji hichi ni haramu. Hivyo ndivyo ilivyothibiti mbele ya wanawazuoni na hilo ni maarufu kwao. Amesema mtunzi, walkalbu, na mbwa ni najis, lakini hunajisika ambacho kimegusana na mbwa pindi ikiwa hicho kitu ni kibichi au mbwa ni mbichi au hicho kitu kikaingiwa na mate ya mbwa na mfano wa hivyo. Kwa hiyo sio kitu kikisemwa ni najisi maana yake kwenye kila hali kitakuwa kinanajisisha. Kitanajisisha lau hicho kitu kitakuwa ni kibichi au huyu mbwa au najisi nyingine ikawa ndiyo ana ubichi. Walkhinziru, na nguruwe, wa furuu ahadihima, na tawi za mmoja wawili hao, yani mtoto wa mbwa au mtoto wa nguruwe ni najisi. Na pia lau mbwa ameingiliana na mnyama mwingine au mbwa ameingiliana na nguruwe akapatikana mtoto, hata kama huyo mtoto aliyezaliwa ni mbuzi, kwa sababu mbwa ameingiliana na mbuzi, mbwa ameingiliwa au ameingilia yeye, mtoto aliyezaliwa ni mbuzi pia atahesabiwa kwamba ni najisi. Na hivyo hivyo kwa upande wa nguruwe. Na miongoni mwa najisi anasema walmaitatu, na mzoga. Sio lazima kuwa ni mzoga wa mnyama, hata kama ni mzoga wa mdudu kama vile sisimizi na kadhalika, pia huhesabiwa kwamba ni najisi. Kwa hiyo mtu akiingia kwenye swala atahadhari kuwa pana mdudu chini yake, halafu akamkanyaga ndani ya swala yake, swala yake haitosihi.
Washaaruha, na nywele za mzoga ambacho kimekufa bila ya kuchinjwa mchinjo wa kisheria, hichi huitwa mzoga hata kama ni ng'ombe. Kwa hiyo lau zitabaguka nywele kutokana na hicho kitu kinahesabiwa ni najisi, na hizi nywele pia zinahesabiwa kwamba ni najisi. Warishuha, na mabawa yake, ikiwa ni kidege, ikiwa ni kuku amekufa bila ya kuchinjwa, mabawa yake huhesabiwa kwamba ni najisi. Ama ikiwa amekufa kwa kuchinjwa mchinjo wa halali, mabawa yake hayahesabiwi kwamba ni najisi, bali ni halali. Na sio kwamba ikiwa kitu sio najisi itakuwa maana yake ni halali kula. Sio kila kitu ambacho sio najisi ni halali kula. Kuna vitu ni tahara lakini ni haramu kula. Kitu hichi ambacho kimechinjwa huwa ni halali kula, lakini manyoya yake ni haramu kula, na hayo manyoya itahesabiwa ni tahara. Ama ikiwa mnyama huyo hajachinjwa amekufa tu, itakuwa ni najisi, huyo mnyama ni mzoga, na mabawa yake au manyoya yake pia itahesabiwa kwamba ni najisi. Wajilduha, na ngozi yake mnyama pia ni najisi, isipokuwa hutaharika kwa kuidabirisha. Wa jamiu ajzaiha, na sehemu zake zote huwa mzoga pia ni najisi, ikiwa ni kiungo, ikiwa ni kucha na kadhalika, vyote huhesabiwa kwamba ni najisi. Walmadhiyu, na madhii pia ni najisi. Madhii ni majimaji meupe mepesi ambayo hutoka wakati wa matamanio. Haya ndiyo madhii, na madhii ni najisi na hutengua udhu. Walwadiyu, na wadii. Wengi wamezoea kusema madii, hayaitwi madii, huitwa wadii. Alwadiyu, wadii pia ni najisi. Wadii ni maji maji mazito yenye rangi ya mtiribuko ambayo hutoka baada ya mkojo au baada ya kufanya kazi nzito au kubeba kitu kizito au baada ya kuchoka sana. Hii ndiyo wadii na ni najisi na hutengua udhu. Wa maniyul kalbi wal khinzir, na manii ya mbwa na nguruwe pia ni najisi. Walabanu ma la yukalu lahmuhu, na maziwa ya ambacho hailiwi nyama yake. Mnyama ambaye haliwi maziwa yake ni najisi. Ghaira aladamiyi, asiyekuwa mwanadamu, yani mwanadamu maziwa yake siyo najisi, maziwa yake ni tahara. Kwa hiyo hufaa mtoto kunyonya kwa mama yake na haihesabiwi kwamba anakunywa kitu ambacho ni najisi. Wa maitatul adamiyi wasamaki waljaradi tahiratun, na mzoga wa mwanadamu na samaki na nzige ni tahara. Mizoga yao, yani lau kwamba vitakufa hivi vitatu, huhesabiwa kwamba maiti yake mzoga wake siyo najisi, ni tahara. Katika ile mizoga ambayo imehukumiwa kwamba ni najisi, hutolewa hivi vitu vitatu, hutolewa hivi vitu vitatu. Vitu hivi sio najisi peke yake, na kila kisichokuwa hivi vitatu moja kwa moja utahukumu kwamba kikifa bila ya kuchinjwa mchinjo wa kisheria unaokubalika, huhesabika kitu hicho kwamba ni najisi ikiwa ni chenye kuliwa. Ama ikiwa si chenye kuliwa, basi kitu hicho huhesabiwa kikifa kwamba ni najisi moja kwa moja, kikichinjwa, kikiwa hakijachinjwa. Anasema mtunzi, waljuzu lmunfasilu min ghairi aladamiyi wassamaki waljaradi, na sehemu yenye kubagukana na asiyekuwa mwanadamu na samaki na nzige, najisun, ni najisi. Chochote ambacho kinahesabiwa ni najisi kikifa bila ya kuchinjwa kisheria, ambacho kikifa bila ya kuchinjwa kinahesabiwa kwamba ni najisi, basi kitu hicho lau zitabagukana kutokana na kitu hicho nywele zake au kiungo chake, hali ya kuwa kitu hicho kipo hai, itahesabiwa kwamba hizo nywele za kitu hicho ni najisi. Illa sha'ra almaakuli, isipokuwa nywele za mwenye kuliwa kama vile kondoo. Maana yake lau kondoo zitatoka nywele zake hali ya kuwa yupo hai, hizi nywele hazihesabiwi kwamba ni najisi. Ama ikiwa kwa mfano ni paka, paka haliwi, kwa hiyo hata kama yupo hai, lau kwamba yale manyoya yake au zile nywele zake zitatoka, huhesabiwa kwamba ni najisi.
Lakini kwa faida husamehewa hizi nywele lau kwamba mtu ataingia kwenye swala hali ya kuwa anazo ikiwa hazijafikia 10. Ama zikifikia 10 au zaidi haitosamehewa na haitoswihi swala yake. Warishahu, na isipokuwa mabawa yake, yani mabawa ya mwenye kuliwa kama vile kuku au njiwa ambaye ni mwenye kuliwa, lau hajafa yakabagukana na yeye mabawa yake, haya mabawa hayahesabiwi kwamba ni najisi. Wawabarahu, na manyoya yake, manyoya ya mnyama mwenye kuliwa, lau yatabagukana na huyo mnyama kabla ya kufa kwake na kabla ya kuchinjwa, hayo manyoya hayatohesabiwa kwamba ni najis, bali yatahesabiwa kwamba ni tahara. Wasufahu, na sufi zake. Sufi ni manyoya ya kondoo. Haya manyoya lau yatabagukana na kondoo hali ya kuwa kondoo yupo hai, haya manyoya huhesabiwa kwamba ni yenye kuwa tahara. Walmiska, na miski pia husamehewa, ni tahara. Wanafijatahu, hii ni kwenye nuskha ya Daru Diya, amesema wanafijatahu, yani kifuko cha miski pia husamehewa. Hii ni kwenye nuskha yake. Ama kwenye nuskha yetu tumepokea walmiska, na miski, wa faratahu, na kifuko cha miski. Neno nafija na fara ni kwa maana moja. Faratahu, kifuko cha miski ni alkisu alladhi yakunu fi surrati dhabya, ni kifuko ambacho kinakuwa kwenye kitovu cha huyu paa. Adhabya aliyetajwa hapa ni aina miongoni mwa aina za hao paa, ni kama aina za swala. Huyu lau kwamba hicho kifuko kitabagukana na yeye hali ya kuwa yupo hai, na hiyo miski lau itabagukana na yeye hali ya kuwa yupo hai, huyu mnyama huhesabiwa kwamba ni tahara. Wa infihatahu, infiha ni kama kitu ambacho kimekaa kama kitabu, ni kitu ambacho kimekaa kama kitabu. Hichi huwemo ndani ya chango za mtoto wa mbuzi wakati akiwa ni mdogo, huwa ni kama kijitabu fulani. Hichi pia huhukumiwa kwamba ni tahara, siyo najisi. Hivi ndivyo wanavyoeleza wanawazuoni. Kwa hiyo husamehewa vitu ambavyo vimetajwa hapa, haviingii katika vitu ambavyo ni najisi, ijapokuwa kiasili ni kwamba hivi vina hukumu ya najisi, lakini vimevuliwa kutokana na ile hukumu ya mwanzo kwamba kila ambacho kinatokana na mzoga hicho ni najisi, na kutokana na ile hukumu ya mwanzo kwamba kitu chenye kubagukana na ambacho kipo hai huhukumiwa kwamba hicho ni najisi. Hivi vilivyotajwa hutoka kwenye hukumu hiyo, haviingii katika hukumu ya unajisi, ijapokuwa vimebagukana na mnyama mwenye kuwa hai. Na kwa sababu gani hivi vimevuliwa na ilhali vimebagukana na mnyama mwenye kuwa hai? Vimevuliwa kwa sababu hivi vimetokana na mnyama mwenye kuwa hai, ndiyo vimebagukana naye, lakini huyo mnyama analiwa. Kwa hiyo ikiwa mnyama analiwa yakabagukana naye manyoya au mabawa au mfano wa hivyo, sio nyama, hivi husamehewa, sio najisi. Ama ikiwa ni nyama haisamehewi. Na lau kitabagukana na mnyama ambaye haliwi kitu chochote kama vile manyoya, mabawa na mfano wa hivyo, hichi kitu huhesabiwa kwamba ni najisi, isipokuwa kitu hicho kilichobagukana na mnyama ambaye haliwi, ikiwa ni miski au kifuko cha miski. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير سوقا أو سدا فوق التلال.